Ajili ya muda tuweze kukomboa. Leo tutahubiriwa na kijana sio ya mwalimu evangelist tena sifa zote, piga kinanda, mwimbaji, yaani Bwana asifiwe. Ya basi tukaribishe, karibu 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 Isaac, uweze kuhubiri leo, tulishe leo wewe. Bwana asifiwe. Ya.
Amina. Haleluya. Nashukuru mchungaji pamoja na baraza la wazee wa kanisa ambao wamenipa kibali cha kusimama hapa pamoja na washirika wote ambao niko mbele yenu, lakini Mungu atakwenda kutuhudumia kama jinsi apendavyo. Haleluya. Basi siku ya leo tutajifunza kadri Roho wa Mungu atakapotujalia ujumbe wenye kichwa cha somo kinachosema kwa nini umesalia? Ni kama swali, jiuliza, kwa nini umesalia au umebakia? Bwana Yesu asifiwe. Nishawahi kujiuliza, je, ni kwa sababu ya utakatifu ulionao au ni kwa sababu uliwahi kutoa sadaka kubwa sana? Naweza ukawa katika hali ya uovu, umenenda katika hali ya ubishi, lakini bado upo, umesalia. Wengi wamekufa, wengi wametangulia na wako katika hukumu ya Mungu saa hii, hawana neema ya kutubu tena, lakini mimi na wewe tumesalia. Kuna kitu gani? Haleluya. Tuone maandiko kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 na mstari wa 4. Naweza ukanisomea?
Amen. Neno la Mungu linasema Kutoka 14 mstari wa 4, mimi nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua kuwa mimi ndimi Bwana.
Amina.
Basi wakafanya hivyo.
Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 37.
Mstari wa 37 neno
Soma mpaka 40.
Samueli wa kwanza sura ya 17 37 mpaka 40, neno la Mungu linasema, Daudi akasema, Bwana aliniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya kivita, akamtia chepeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua. Mstari wa 40, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia yule Mfilisti.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii na wakati huu. Watoto wako tuko mbele zako kwa ajili ya kujifunza habari zako. Maneno haya Mungu yakapate kumfaa kila mmoja kwa ajili ya kumwokoa na kumponya na kumkomboa. Nakabidhi mikononi mwako roho yangu na nafsi yangu, ukanitumie kama ni upendavyo, nisinene kwa mawazo yangu mwenyewe, bali ni kwa Roho Mtakatifu kama jinsi alivyotukusudia. Ni katika jina la Yesu na tuseme amen.
Amen.
Kwa nini umesalia? Leo tutaondoka na swali na jibu lake liko katika Biblia kwamba kwa nini unaishi leo. Na Biblia Inasema ya kwamba mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Lakini watendakazi hao hao wametangulia, lakini wewe na mimi bado tupo. Kuna sababu gani? Jumbe tutakao kwenda kujifunza, tutajifunza kwa habari ya sababu kuu tatu zinazotufanya mimi na wewe tuweze kusalia leo. Sababu ya kwanza tumeona Kutoka 14 mstari wa 4 kwa habari ya moyo wa Farao. Biblia inatueleza ya kwamba Farao alikuwa na moyo mgumu, na ule moyo mgumu Mungu alisababisha. Alafu akamwambia Musa, katika ugumu huo wa Farao ninataka nidhihirike na kujitukuza mimi, na watajua kwamba mimi ndimi Bwana wa majeshi niwezaye kuponya na kuokoa. Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, yeye niko ambaye niko. Watanijua kupitia moyo mgumu wa Farao. Haleluya. Habari hii tunaifahamu, tumeisoma kwa muda mrefu mara nyingi, kwa habari ya wana Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, kutoka utumwani, lakini wakakumbana na vigingi vya Farao, ugumu. Wakati Musa anaenda kuomba kwamba tunaomba ruhusu tutoke twende tukaweze kumtumikia Mungu wetu mbali huko, lakini Farao akasimama. Halafu na Bwana akaufanya moyo wake kuwa mgumu, lakini akamwambia Musa kwamba nataka nijitukuze kupitia ugumu wa moyo wa Farao. Kumekuwa na mawazo na maneno mengi watu wanaongea, kanisa la sasa hivi ni kitu rahisi tu kuabudu hata na wachawi, kuabudu na wazinzi, kuabudu na watu wenye mapepo, kuabudu na vitu kadhaa kadhaa, mpaka wanakuja wana nguo za ajabu ajabu. Imekuwa kama ni kawaida. Pentekoste lilikuwa kanisa zuri, nilikuwa naona mabubu wanaongea, nilikuwa naona viziwi wanasikia. Yupo mmoja alikuwa chizi, alikuwa anatembea barabarani kwenye barabara ya lami anachapa watu viboko, lakini siku moja nikamuona mimi mwenyewe kwa macho yangu nikiwa bado mdogo, na yale matukio mpaka leo ninayakumbuka. Fika kipindi cha kuabudu inafungwa milango, alafu watu wanaanza kububujika. Kulikuwa kuna kwaya moja hivi, na mpiga kinanda mmoja akipiga ile kwaya wanaanguka chini, wanaanza kunena kwa lugha, mimi nikiwa na shanga shanga mdogo mdogo mdogo. Lakini kipindi cha sasa, nyakati hizi, halafu kikumbuka wale waliokuwa wanaimba kwamba kuna nyakati za mwisho, kina Rose Muhando, kina Bahati Bukuku pamoja na kina Mwansasu wameimba kwa habari ya nyakati za mwisho kwamba kuna siku tutaondoka. Mteule uwe macho, maana dunia ya sasa imeharibika. Yale yote yalikuwa bado hayajatokea, lakini saa hii ndiyo yamekuja kutokea. Halafu ukiangalia hata walioimba huenda wakawa wengine wamelala, walisahau hata kama waliimba hizi nyimbo. Wengine wamesahau hata Injili kwamba walikuwa wanahubiri habari za kurudi kwa Yesu. Leo hii tumepata kanisa lenye mkusanyiko wa watu wa kila aina, halafu na tunaenda hivyo hivyo tu. Ni wachache waliobaki na kweli ya Mungu ndani yao, lakini katika jiji la Dar es Salaam ni vigumu mtu kujitegemea katika habari ya wokovu. Ni ngumu mno kutembea na kuishi maisha ya kujikana, kwa sababu tukikutana hapa halafu baadaye tumetoka, tukishafika tu barabarani tayari kila mtu ameshaingia mjini kwake. Ukiangalia makanisa mengi mbalimbali yana michanganyo, na migogoro ya kila aina, lakini bado wanalitaja jina la Bwana wa majeshi. Kwa nini wamesalia? Haleluya. Jambo moja ambalo Biblia inatuonyesha ya kwamba Mungu anamuweka mtu kwa sababu ya kutaka kujitukuza na kuonyesha uweza wake kwake. Mungu anataka aonyeshe uweza wake kwako. Kwa nini umesalia? Akuonyeshe. Kwa sababu Mungu ni wa majira na nyakati na ni mwaminifu. Ana kipindi chake, ana nyakati zake, halafu ana mwisho wa kukomesha vyote alivyoviumba, kwa sababu ameviweka katika mkono wake. Lakini kabla hajaangamiza, anakuletea ushuhuda ili uweze kuona na kujifunza kwamba yeye ndiye Mungu hakika. Haleluya. Unaweza ukafikiria ukaona huyu mtu mbona amezidi sana, mbona amefanya hivi mambo mengi ya kutisha, lakini bado anaendelea kuishi. Ukiangalia ni kwa sababu Mungu ameufanya moyo kuwa mgumu, halafu anataka auonyeshe uweza wake kwake. Labda nikupe ushuhuda mmoja. Kuna mtu mmoja, historia yake fulani ilivuma hapa Tanzania. Alishawahi kuishi na wazazi wake toka akiwa mdogo. Baadaye akapata nafasi ya kwenda kusoma nje Marekani. Alipofika kule akawa na marafiki zake na watu mbalimbali. Ikafika wakati wakampeleka katika mambo yasiyofaa, makundi ya wahuni, akajiingiza huko, kawa naomba ada, wanamtumia, kumbe anakwenda na kula pamoja na kufanya anasa. Alitamba, alitamba mpaka akajiunga Freemason, akawa na gari fulani la kifahari, magari madogo madogo haya ya kifahari ya kutembelea. Halafu ikafika wakati mpaka akasema, hakika nimegundua kwamba hakuna Mungu duniani, hayupo Mungu kama pesa. Na ukitaka kuishi maisha ya shida, mwabudu Mungu, lakini ukitaka usiishi kwa shida, fanya uwe na hela. Akaona pesa ndiyo Mungu wake, kaendelea kuishi. Alipokua akarudi baadaye akaoa. Alipooa akaa naye mke kidogo, kampa ujauzito, akatoroka tena. Fika kule kaendelea na mambo yake. Alikuwa ni mtu ambaye ni star fulani wa uimbaji, anafanya mambo ya uimbaji, alivuma sana, akawa anamtukana Mungu. Sasa siku moja akakata tiketi ya ndege, alafu ile ndege ilikuwa ni ya watu maalum, wanaita VIP, maskini maskini hawapandi, ni huko Marekani huko. Sasa ukikuta maskini wa Marekani anakataliwa, sijui ukimfananisha na wa kibongo anaweza akafananiaje. Sasa yeye akajiona yuko VIP, wakaondoka kwenye ndege, wenye kujipiga picha, wenye kuagana pale, wakapanda angani. Kumbe Mungu alitaka auonyeshe uwezo wake kwake. Wakati wako juu wamepanda, baadaye wakasikia tangazo linatolewa kwamba ndege yetu imepata hitilafu, kwa hiyo kila mmoja awe makini, tunaweza tukatua popote au tukaanguka sehemu yoyote, funga mikanda. Sasa hapo ndio kizunguzungu kikaanza kwa kila mmoja mmoja. Wale ma VIP wakati wanaenda, injini moja ilikuwa imefeli, basi wakafika katika msitu, Ile ndege ikakosa uelekeo, ikaanguka chini. Na ilipoanguka palikuwa ni polini, hakuna hata kijiji hata kimoja. Watazamaji kwenye uwanja wakawa wamepata taarifa kwamba ile ndege imepata ajali, na rubani akatuma taarifa. Cha ajabu na cha kushangaza, yule aliyekuwa anasema hakuna Mungu, haikujulikana alitolewaje, akaenda akaanguka kwenye majani chwa, halafu wale wengine wakafa wote. Wakati wamefuatilia ndege wakaikuta, wakazunguka kidogo, wakamwona mtu mmoja yupo ana hema hema kidogo, ana hema kwa bahati nasibu. Sasa unajua kwenye ajali kama hizi ukikuta watu wamekufa, wakimpata mtu ambaye yuko hai waga, yani wanamshughulikia sana, huenda pengine atasaidia kutoa ushahidi kwamba kilitokea. Maana mpaka dereva rubani amekufa, wakamwangaikia, peleka hospitali, akakaa siku kadhaa, kaja kuzinduka, akakuta amewekewa mpira, miguu mingine imekatwa, maana alivunjika vunjika ovyo ovyo. Ili anakurupuka akasema, ye, niko wapi? Wakamwambia tulia. Akavuta kumbukumbu, mara ya mwisho nilikuwa wapi? Ndipo akakumbuka mpaka tangazo la kwenye ndege. Alipokumbuka machozi yakaanza kutoka. Kaanza kukumbuka wazazi wake, na baba yake alikuwa ni mchungaji, ila ni wa kanisa la Roman Catholic. Walikuwa wakimcha Mungu kwa njia yao na wakiwa na maadili yao, lakini yeye akakiuka mila na desturi za dini yao, akaenda kinyume mpaka akamtukana hata Mungu. Sasa wakati amepata nafuu, akaanza kujieleza. Ye zaidi ilikuwa ni kueleza maisha yake toka alikotoka, aliyoyafanya mpaka alipofikia. Ndicho kitu ambacho kilikuwa kikimtoa machozi. Wakasema sasa subiri upone. Alipopona wakampatia baiskeli zile za walemavu, wakasema tupeleke nyumbani kwenu. Wakapiga simu kwa baba yake, baba yake wakamweleza vizuri kwa mambo yote yaliyotokea. Akasema sawa, mleteni. Sasa wakati wapo kanisani kama hivi, mchungaji akasema ngoja niandae surprise. Wakamweka nyuma kule, wakasema tuna mgeni maalum amekuja leo. Wakati wanamkaribisha, akawa anakuja anakokotwa na gurudumu na zile baiskeli za walemavu. Baba akaanza kuangua kilio, mama akaanza kulia. Alafu wale washirika wakaanza kushangaa kwa nini analia. Wakimtazama anayekuja, sura yake haieleweki, yani hajulikani kama ni nani, ana makovu makovu tu. Alipofika pale akajitambulisha, jina lake limenitoka kidogo, lakini baba yake akasema, jamani, huwe ndiye mwanangu fulani. Kanisa zima likaanza kulia. Sasa akajiuliza na akaanza kutafuta huyo Mungu wanayemsemaga yuko wapi na anakaaga wapi. Tunahubiriwaga tu habari zake kila siku, lakini hatumjui, hatujawahi kumwona. Ni kwa sababu ya ugumu wa moyo wake. Lakini siku moja Mungu akasema, nitakuonyesha uweza wangu kwako. Alafu na Mungu alivyokuwa wa ajabu, wakipatikanaga watu wachawi makuruu, hata hao wengine mitume na manabii wa makuruu walio makonkodi, wakipatikana hata mmoja au wawili, Mungu akawaokoa. Waga anapenda kuwatumia apate kujitukuza kuhusu wao. Ndio narudi kwenye pointi yangu. Sione mtu anaishi akawa ni mchawi, ukamjua au humjui, Kwa kanisa lolote ukajua kwamba lina nguvu ya Mungu au halina, lakini Mungu amemuweka akiba kwamba siku moja anataka amuonyeshe uweza wake kwake. Mchungaji atahubiri sana, halafu mpaka mwisho kitasema mchungaji amepoa, mbona watu wa namna fulani wanaingia na wanatoka? Kumbe Mungu ameweka akiba, anataka siku moja auonyeshe uweza wake kwake. Hakuna dhambi iletayo amani, hakuna dhambi kwa kijana ambaye anasema nitaweza kula ulimwengu nikaumaliza. Dunia hii hakuna iliyowahi kula ikaimaliza, isipokuwa dunia ndio inakula watu kila siku. Matajiri na maskini wanaliwa na dunia, wenye kujilemba na shepu nzuri wameliwa na dunia. Hakuna aliyewahi kula dunia akaifaidi hata siku hii. Lakini Mungu ametuweka kwa sababu ya kutaka kutuonyesha uweza wake kwetu, ya kwamba yeye ndiye Bwana wa majeshi, mfalme wa utukufu, aliyeziumba mbingu na nchi. Walioifanya kazi ya zamani wakina Kolola hawakuifanya bure, hawakujifurahisha wale, halafu tukaona ya kwamba na sisi tutakwenda kwa mkumbo wao, tutaingia mbinguni na kupelekwa pamoja na mafuta yao. Imewekwa kila mmoja aingie katika ufalme wa Mungu kwa kujikana nafsi yake, kwa sababu imeandikwa tangu enzi zile za Yohana Mbatizaji mpaka hata hivi leo, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wenye nguvu ndio watakao uteka. Naelewa maana ya kuteka. Kuteka ni kupiga na kuvunja vunja, ukamshinda yule adui, halafu ukakamata mateka. Huko ndiko kunaitwa kuteka. Wokovu, yuko mmoja ambaye yeye alisema mimi sitaonja dhambi ya aina yoyote, ili niwaonyeshe wanadamu ya kwamba ukiwa katika mwili unaweza kushinda, lakini kwa sababu ana asili ya udongo, basi mimi ninaitoa sadaka yangu mwenyewe msalabani, ninataka nife kwa ajili yao. Yeyote yule aliyeko tayari akisema aniamini, nami nitaingia na kufanya makao ndani yake, halafu nitamshindia. Dhambi atazishinda, lakini anayetaka tu, asiyetaka, Mungu anataka mtu anayetaka. Lakini Mungu hawezi kumbadilisha mtu asiyetaka. Mungu hawezi kukubadilisha kwa maombi ya wazee wa kanisa wala kwa maombi ya mchungaji, bali ni wewe mwenyewe ukiamua kujikana kwamba leo ninaamua kubadilika. Na kubadilika ni nini basi? Ni kuiga tu kwamba wenzangu wamebadilikaje na mimi ninataka nifanane na Kristo. Ukiamua hivyo kwa ile pointi ndogo ya imani, ndipo Yesu anashuka sasa mwenyewe, halafu atakubadilisha mpaka mwenyewe utashangaa, utasema mbona sikuweza kuamini sana. Sasa nikwambie, wakati mimi nikiwa mdogo mdogo tuko tunajifunza kufunga masaa 12 Sunday school, kuna vitabia tabia fulani hivi vilikuwa vinanisumbua, halafu vinanifanya nakuwa busy. Nikirudi nyumbani napigwa, ulikuwa wapi? Napigwa. Unajua sisi kwenye familia yetu kwa asilimia kubwa tulitangulia wanaume ndio tulizaliwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapika, tunachota maji, tunaosha vyombo, na tumefanya kazi zote. Mama akishaondoka anatupa maagizo sisi watoto wa kiume. Wewe utachota maji, utafanya nini? Lakini Isaac akitoka akienda kwenye hizo michezo yake anakuja amechelewa. Alafu nasahau kabisa na ndoo naiweka kule. Nikiona tu baba anakuja, tayari naikimbilia ndoo. Alafu nafika bombani nasema kulikuwa kuna foleni. Napigwa, lakini kwa sababu alikuwa anaujua moyo wangu. Siku moja niko mdogo mdogo nikasema hichi kitu kimenisumbua sana, nataka nikiache. Naongea kabisa na Roho wa Mungu anashuhudia. Nikaamua kufunga masaa 12 tu. Nikamwambia Mungu, naomba uniondolee hii tabia, sitaki.
Kwa sababu inanifanya napigwa, nikirudi napigwa, nasemwa. Naomba Mungu nisaidie. Nikaamua kuingia kuomba, alafu nikaanza kujizuia. Nikiona wenzangu wamekusanyika na mambo yao, mimi najizuia siendi. Nikiona hivi hivi kiu inanibana, lakini nilikaa kama siku tatu, ya pili, ya tatu, mwezi, miezi, mpaka mwaka, nikajikuta ile hali imekufa kabisa. Mpaka leo sitamani, ni kwa kuiga tu. Sasa sisi au na wengine ambao wameamua kuiga, faida yao ni ipi? Halafu na wewe usiamua kuiga, faida yako ni ipi? Na mwisho wako utakuwaje katika kizazi hiki ambacho Mungu amekuwa anahubiriwa kwa mizaa mitandaoni tukiona jina la Bwana linatukanwa, alafu watu wanafurahia tu, anajiita mtume na nabii. Mwingine akasema Yesu akija ninatamani nitaenda kumpokea airport na gari yangu nzuri, halafu nitamleta nyumbani. Anaongea hivi mtu mzima. Siku moja nikawa naangalia kwenye simu mpaka nikatamani niibamize simu chini, ni simu ya kwangu mwenyewe. Nikasema huyu ana akili, amekusanya marondo na mamia ya watu akiongea ujinga tu kwa waandishi wa habari kwamba Yesu anampokea airport mfalme. Hakuna yeyote aliyeweza kuleta habari za mbinguni isipokuwa ni Yesu kuu. Mitume na manabii wanaongea kwa sababu walisikia na kujifunza habari hizi, lakini hakuna aliyeshuka akazileta hizi habari halafu aje amfundishe Yesu, bali ni Yesu pekee ambaye ni mwanaume. Dini zote na madhehebu yote tunamsubiria mwanaume wa wanaume, Yesu Kristo. Asiporudi Yesu hakuna kiama itakayotokea, lakini atakapotokea Yesu Kristo ndipo linatimia neno lile linasema ya kwamba heri wafu wafao katika Bwana, heri wenye moyo safi, maana hao pekee ndio watakaorithi ufalme wa mbinguni. Haleluya, haleluya. Hakuna cha EAGT, hakuna cha Free Pentecost, hakutakuwa na TAG, hakutakuwa na dini ya asili, hakutakuwa na waabudu mizimu. Hiyo mbingu siku hiyo tutabanana. Namba 2, kwa nini umesalia? Ni kwa sababu Mungu anataka akutumie wewe. Mungu hajawahi kumtuma malaika aweze kuja kuhubiri na umbo lake la kimalaika, aweze kuja kufanya miujiza na umbo la kimalaika. Hata Yesu mwenyewe alipokuja duniani aliuacha mwili wake ule wenye utukufu, akaamua kuvaa mwili wa kibinadamu ili afanane na sisi. Ndicho ambacho Mungu anakitaka, amtumie mtu, halafu yeye awe ndani ya mtu na mtu awe ndani yake, akutumie wewe. Sasa ni kwa namna gani atakutumia? Tumeona habari za Daudi, alikuwa mdogo mdogo, akasema huyu Mfilisti anayetukana jina la Bwana wa majeshi, ipo siku moja mimi nitamlalua, kwa sababu nina uzoefu, Mungu wangu ninamjua, halafu ninampenda na yeye ananipenda, nikimwomba anasikia, anajibu. Ni jambo gani atanizuilia kwake? Sasa huyo Mfilisti Goliati ninataka nimpandie kwa jina la Bwana wa majeshi, nami nitamwangusha. Ndipo wakaanza kumdhihaki, wakasema, we kijana mdogo, halafu ni mfupi mfupi, una sura ya kimama mama, umelelewa kimayai mayai. Ukisoma Biblia inasema ya kwamba alikuwa ana umbo zuri, ana sura nzuri, yani ni kazuri fulani hivi, ni kajitu ambacho hakana misuli, lakini akasema kwa jina la Bwana wa majeshi ninayemjua, ninataka nikamwangushe huyu Goliati. Hivyo ndipo Mungu akamtukuza Daudi, akasema ya kwamba wewe nimekuchagua, ndio maana umepakwa mafuta. Akampa ujasiri na kumpa nguvu za Roho Mtakatifu. Ndipo Mungu akakaa ndani ya Daudi, lakini watu hawakumjua, hawakujua nani
Yake hawakujua Mungu amefanya agano naye la namna gani, lakini Daudi kwa sababu alilitunza agano na neno la Mungu akasema huyu Goliati lazima nitamwangusha. Akaenda akamwambia mfalme, nataka niende. Ndipo watu wakamzuia. Mwisho wake akasema mwacheni aende, njoo basi tukuvalishe mavazi yale ya kivita. Biblia inasema alipoyavaa yale mavazi yalikuwa ni mazito, akajaribu kutembea, akasema haya yatanichelewesha, naomba niende hivi hivi. Akaenda akachukua mawe, akachukua na kombeo lake, akaenda katika uwanja wa vita. Goliath alipomwona akasema, wewe mtoto wa mama, una nini cha kunifanya? Leo nyama yako nitawapa ndege wa angani. Ndipo Daudi akasema ya kwamba ninamwamini Bwana wa majeshi aliyeumba watu wanene na wembamba, aliyeumba wafupi na warefu, ameumba majitu pamoja na vijitu vidogo vidogo. Hivyo hata wewe umeumbwa na Mungu. Hivyo kwa sababu umemtukana aliyekuumba, leo anakwenda kukuangusha. Ndipo Daudi akachukua jiwe lake akaweka kwenye kombeo, likalenga kwenye paji la uso, jiwe moja tu likamwangusha Goliati. Halafu akaenda akachukua upanga ule wa Goliati mwenyewe akamkata kichwa. Wana wa Israeli wakashangilia. Mfalme wao alishangaa, akasema ni matendo ya namna gani haya? Watu wakaamua kuokoka mara ya pili, watu wakaamua kumwamini Mungu mara ya pili. Ndipo hata hili neno limekujia leo, lakini umelala, umejisahau ya kwamba Bwana alikuita. Yuko Mungu wa Israeli anataka kutumie kwa ajili ya Dar es Salaam. Haijalishi ni masikini, haijalishi ni tajiri, haijalishi ni mzee, haijalishi ni kijana. Kwa nini umesalia na uko hapa? Hiyo ni mnazi moja chini ya mchungaji wetu mpole mzuri, lakini liko neno la matumaini ya kwamba hata mwenye haki akianguka mara saba anaweza kainuka tena, hata kwa harufu ya maji ya lile neno la Mungu, akipata harufu anakwenda kuinuka. Sijui nani yuko tayari kuinuka siku ya leo akapate kuangusha magoliati walioinuka Dar es Salaam, wanaodanganya watu, wanaopotosha Injili, apate kuangusha. Ni nani? Ni wewe au ni nani? Mungu ni Mungu wa kuokoa, ameketi katika shuhuda na shuhuda zake ni amina na kweli. Nani anaweza kuzihesabu baraka zake? Nani anaweza kuyahesabu mapigo yake? Yeye akisema shuka, hauwezi kujiinua. Yeye akisema inuka, hakuna wa kukushusha. Yeye akikuinua, akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Na akisema hapana, hakuna wa kulazimisha kusema ndio. Yeye ni Mungu wa kuokoa, ni Bwana wa majeshi. Anautaka moyo wako. Umejijenga katika msingi gani? Umeweka tumaini gani katika maisha yako? Umeshikilia kitu gani ndani ya moyo wako? Haleluya, haleluya. Hakuna atakayekusaidia kuitumia talanta uliyopewa. Kwanza ndio kwanza vikwazo vitainuka. Usishangae hata kanisani, usishangae hata nyumbani, usishangae hata kwa wazazi, vikwazo vikainuka. Lakini mwenye haki anayemtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, unakaa milele, ambao haubabaishi na dhoruba za nchi. Sisi tunamjua Bwana wa majeshi, tunajua tunakotoka na tunajua tuendako. Haleluya, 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 haleluya. Lakini Watanzania wasiyemjua Mungu hawajui wanakotoka, hawajui wanakokwenda. Ndio maana watasimama kwanza kulia na serikali, wataulaumu Umoja wa Mataifa, watazilaumu nchi, watawalaumu marais. Lakini sisi tunajua ya kwamba haya yalitabiriwa ya kwamba ndio dalili na utungu wa kurudi kwa mwana wa Adamu. Shika sana ulicho nacho, asije mtu katika nyakati hizi Taji yako, kwa sababu muda tulionao ni mchache, na katika uchache wa muda huo huo Bwana anataka kutumie katika uimbaji, weka uamsho; katika maombi, weka uamsho; katika kuhubiri, weka uamsho. Hubiri kama unakufa kesho, kwa sababu yeye ameweka sana wakati na majira yake. Kikifika kikomo, haitakuwepo nafasi tena ya kumtumikia. Kwa nini umesalia? Ipo siku tutakwenda kukutana na ndugu zetu waliotangulia zamani. Wapo leo wako peponi, wanasema ninamtamani fulani angesimama na kufanya zaidi, kwa sababu tulipokuwa naye pamoja kule duniani, naona kama vile tulikuwa tunacheza. Na nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu, Yesu ametuheshimisha sana, kwa sababu alipokuwa duniani akasema ya kwamba hii miujiza na haya niliyoyafanya sijaweka mpaka, sijaweka kikomo, mtafanya makubwa na magumu kuliko hata haya. Ameweka ruhusa, lakini ni kwa mtu anayetaka. Ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, lakini ukikataa upanga uko mbele yako. Haleluya, haleluya. Na sisi Mungu atusaidie, tunasimama simama hivi tuambiage watu ukweli, kwa sababu Mungu ni wa neema, lakini neema ijapoongezeka na kuwa nyingi haituruhusu kufanya maovu, bali inatukataza ubaya ili tuweze kuilisi ile taji iliyoandaliwa mbele yetu. Hicho ndicho kitu ambacho Mungu anakitaka katika neema hii tukitumie. Katika neema tuliyonayo hii ni kwa sababu anataka tuweze kumpendeza yeye. Haleluya, haleluya. Kwa nini umesalia leo? Mungu analo kusudi na maisha yako. Mungu analo la kufanya juu yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Tusimame. Kwa sababu anasema anawapinga wenye kiburi na kuwainua wanyenyekevu wa moyo. Usijivune, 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 usijivune. Wanaoliaga sio kwamba ni wajinga, wanaojazwa Roho Mtakatifu sio kwamba hawajasoma, wanaotembea na kububujika na machozi wanamjua Mungu aliyewaumba, wanajua kusudi la Mungu ya kwamba wametoka wapi na wanakwenda wapi. Mungu ana haja na wewe sasa katika nyakati ulizo nazo, ya kwamba anataka jidhihirishe kupitia wewe, na kupitia wewe ukatende makuu, ukatende makuu hivyo hivyo. Ukiwa binti mdogo wako, mtukuze Mungu kwa kuona matendo ya makuu ya Mungu kwako. Mungu anataka kutumie, anataka moyo wako, anataka moyo wako, anataka moyo wako, anataka moyo wako. Achilia moyo wako mbele za Mungu. Uwe mtu wa ibada, usiwe mtu wa mkumbo. Tusiwe tunaomba tu kanisani, nyumbani unashindwa hata kuomba wakati wa kulala. Ukifika nyumbani unaona majirani watakusikia. Ukifika kwa marafiki zako unaona watakuona mjinga. Mungu anataka moyo wa mtu uliyejiachia mbele zake, ndipo aweze kufanya jambo katika maisha yake. Hakika Mungu amepoa, amemwaga vipawa kwa kila mmoja, na siku ya leo pokea kwa jina la Yesu. Yeye ana upendeleo katika huduma ulionayo, ana mpango mzuri juu ya maisha yako, anatuwazia mema, naye ni Mungu wa kuokoa. Ushuhuda wa Mungu si wa kukuonya na kukuadhibu kama yule ndugu yetu aliyepata ajali kwenye ndege. Ushuhuda wa Mungu uwe kama wa Daudi, kwamba mmoja aliangusha maelfu, lakini wewe ukaangusha makumi elfu. Sasa katika jina la Bwana wa majeshi, na yakawe ni kwa utukufu wa Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni wa neema, anatuwazia mema, anatupenda usiku na mchana, Lakini yeye anataka ushuhuda wake uweze kutimia katika maisha yetu, kwa sababu yeye ametoa nafasi ya sisi kupanda juu zaidi na zaidi kuliko hata Yesu aliyoyafanya. Lakini wako wapi leo wanaofanya hata kidogo? Wako wapi wanaofanya hata kufikia hata kwa kina Kulola? Wako wapi wanaofanya hata kidogo? Ni nini kimekukwamisha? Halafu umesalia. Lakini siku ya leo kwa neno hili Mungu atupe kusimama na kutenda makuu. Kwa msaada wa Bwana tutafanya makuu ambayo hata hayakusikika toka kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Haleluya, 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 haleluya! Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mungu wetu ni mshindi na yeye ni wa kuokoa, katika jina la Yesu Kristo.